BMG, pamoja daima.
Mimi kwanza nashukuru Mungu kwamba leo tulikuwa na maonyesho ya kutizama uwekezaji kwenye na kusensitize, kuhamasisha uwekezaji kwenye horticulture kwa maana ya mboga mboga, matunda. Na kimsingi wakulima wengi wadogo wadogo walishiriki na wakubwa, lakini kilichonifurahisha zaidi pale Rock City Mall ni jinsi TAHA walivyoweza kuwavutia mabenki. Kama mnavyojua, rais wetu anapambana sana kuwakomboa wanyonge, na ukizingatia nchi yetu zaidi ya 70% ya watu wetu ni wakulima, na kila siku tunapambana kwenye kuboresha kilimo chetu. Kwa hiyo mimi nilichoona TAHA wanachofanya ni kulenga wakulima wetu wadogo, kuwainua, na sasa benki inaonekana zimekubali kuingia kuwashika mkono. Kwa hilo ndio lilikuwa kubwa, lakini baada ya pale tuliona kwamba kuna board member wa TAHA Mzee Ngongoseki na CEO wa TAHA dadangu Jacqueline hapa waje kuona hii facility ambayo ni uwekezaji wa serikali, ambako tunaona tuna cold rooms, kuna eneo la dry cargo na upanuzi wa uwanja wa ndege kwa ujumla, kwa sababu uwanja wa ndege na mimi najua international transportation na logistics ziko kwenye export na import zaidi, na tunategemea viwanja hivi uwekezaji wake ulipe. Sasa hauwezi kulipa kwa abiria tu. Kwa hiyo uwanja huu ndio hub ya kanda ya Ziwa. Tunategemea kuwe na uzalishaji wa kutosha ambako utapelekea kufanya uuzaji wa nje wa kutosha, nyama, mboga mboga, matunda na mengine, migodi inafanya kazi na mengine. Kwa hiyo tuliwaleta ambao TAHA ndio kama institution ambayo ni bobezi, kama kwa Kiswahili kizuri kama sijakosea, kwenye eneo hili la mboga mboga na matunda na vitu gani vinahitajika kwenye soko. Kwa hiyo tulisema waje, wamefurahi kimsingi kwamba angalau serikali sasa ina mwelekeo kwenye kuinua kilimo hiki, lakini wamekuwa na ushauri vile vile kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo sisi tutachukua, tutafikisha mamlaka ya viwanja vya ndege na wao tutajadiliana nao, nafikiri kuna mambo watawasiliana na mamlaka ya viwanja vya ndege kuona kama wanaweza kushirikiana kwenye kushauri. Lakini na mimi nimefurahi sana kwamba watumiaji wakubwa TAHA wamekuja kuona hiki kitu. Kwa hiyo mimi na sisi kama Mwanza sasa ambacho tunataka kukubaliana na TAHA ni jinsi gani ya kushirikiana na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa kuongeza uzalishaji wa matunda na mboga. Hilo ndio kubwa. Lazima tulete mapinduzi. Dunia nzima sasa mahitaji ya matunda na mboga yanazidi kuongezeka.
Mimi naitwa Jacqueline Mkindi, ni afisa mtendaji mkuu wa TAHA Group, na sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha uwekezaji, lakini vile vile kufanya shughuli za kuendeleza hii tasnia ya horticulture nchini Tanzania. Sasa tumekuja hapa Mwanza, kazi kubwa iliyotuleta ni kufanya maonyesho haya ya fedha, lakini pia tumepata fursa ya kutembelea hii facility, naweza kusema ni holding facility ambayo iko Mwanza Airport. Kazi ambayo tunafanya sasa hivi kwa kushirikiana sana na serikali ni kupromote export ya horticulture kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko mbalimbali duniani. Na sasa hivi tunauza mazao yetu hasa kwenye nchi za Ulaya. Na tunatumia Kilimanjaro International Airport, tunatumia Dar es Salaam International Airport, lakini pia mazao yetu mengi yanapita Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu hatuna ndege za mizigo ambazo zinatua kwenye airport zetu sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na maongezi na serikali yetu kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba ni jinsi gani tunaweza tuka attract uwekezaji kwenye hilo eneo, ili basi mazao yetu yanapozalishwa hapa yanafika kwenye masoko ya kimataifa kwa urahisi bila kupitia airport za wenzetu. Sasa Mwanza hapa pana fursa kubwa sana ya uzalishaji wa mazao ya horticulture, hasa matunda na mboga za aina zote, kwa sababu hali ya hewa ni nzuri, maji yapo, udongo ni mzuri na wafanyakazi wapo, yani wakulima wapo.
Sasa tumekuja kuangalia hii infrastructure iliyoko hapa na kweli tunaipongeza sana serikali kwa sababu ni mwanzo mzuri. Facilities kama hizi tunasema kwamba zinaweza zikatoa fursa kwa uwekezaji zaidi hasa kwenye eneo hili la Lake Zone. Kwa sababu unapoongelea kuhusu ndege ya mizigo tunaona kwamba hii airport ya Mwanza ni mojawapo ya airport kubwa, yani runway yake ni kubwa kuliko airports nyingine. Hapa tunaambiwa runway yake ni 3.9 kilometers, wakati kwenye airport nyingine inawezekana runway ya hizo airport ni ndogo kuliko ya Mwanza. Kwa hiyo hapa inawezekana ndege kubwa za mizigo zikatua hapa, yani hata 747 Boeing inaweza ikatua hapa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia hizi fursa, tuone pia ni jinsi gani tunaweza tuka promote commercial production ya mazao haya ya horticulture, hasa mboga na matunda kwenye upande huu wa Lake Zone. Na lakini kikubwa kama nilivyosema, tunaangalia sasa horticulture inaenda sambamba na miundombinu ya kisasa. Kwa hiyo jengo hili tunaona kwamba ni mwanzo mzuri, ingawaje tumeona kuna mapungufu kidogo tu, mambo fulani ambayo yanatakiwa labda yarekebishwe ili tuweze kuweza kuaccommodate horticulture export kutoka eneo hili. Lakini kikubwa zaidi ambacho tumekiona hapa kama fursa ni kwamba kuna uwezekano wa sekta binafsi kuwekeza hapa, kujenga pack house kabisa sambamba na jengo hili ambalo tayari liko hapa. Kwa hiyo wakati jengo hili lina hifadhi labda samaki pamoja na nyama kwa ajili ya export, tunaweza vile vile sekta binafsi ikichukua fursa hiyo ikajengwa pack house nyingine karibu na ili eneo kwa ajili ya export ya mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sisi kama TAHA, kwa sababu tayari tumewekeza kwenye eneo la logistics, tuna kampuni yetu ya logistics inaitwa Taha Fresh Handling Limited, ni mojawapo ya kampuni bora kabisa za mizigo Tanzania, na huwa tunanyanyua mizigo Tanzania kupeleka kwenye nchi kadhaa duniani. Sisi tuko IATA na FIATA accredited, pia tuko World Cargo Alliance accredited. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuoperate kwenye airport zaidi ya 190 duniani. Kwa hiyo sisi hii hapa tunaiona ni fursa, na tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana na wadau wetu wa maendeleo sasa ili kumobilize resources, yani fedha za uwekezaji inapowezekana pakajengwa pack house hapa ambayo itatumika na sekta binafsi kwenye eneo hili. Kwa hiyo hivyo inaweza ika attract uzalishaji wa kibiashara wa mazao haya ya mboga na matunda.
Hii facility serikali imeweka basic infrastructure, yani miundombinu ya msingi, lakini TAHA kwa sababu wanajua mahitaji haswa ya industry yao, nafikiri mimi ningewashauri tu bodi ya TAHA na management wafikirie kuja kuweka facility hata chini ya PPP na TAA, ili kuwe na facility ambayo watu wanaweza kuja na mazao yao wakapata eneo zuri la kisasa la kufanya processing, yani kuchakata na kupaki, kuweka kwenye vifungashio kwa standards ambazo zinatakiwa, na inawezekana TAHA wakawa wanasimamia, ili mwisho wa siku tusipeleke vitu ambavyo viko chini ya viwango vinavyotakiwa kwenye soko.
BMG, pamoja daima.